Hello, kwa majina anaitwa Juma Mizungu, natokea Pugu Media Online. Leo nimekuletea kipindi maalum kutazamia safari ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kipindi hiki nitakichukua kutokea kata ya Kipunguni kuangalia utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Nitakuwa na diwani kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu, atatuelezea safari ya mwaka mmoja wa mama katika kata yake ya Kipunguni, namna gani ameweza kusimamia ama kutekeleza miradi ya maendeleo katika kipindi hiki cha mwaka mmoja. Ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi chetu. Habari za muda huu mheshimiwa?
Nzuri kabisa.
Naam, niko na mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kipunguni. Nadhani ujitambulishe kidogo watu wapate kufahamu ili tuende kwenye maudhui yetu ya jambo la leo.
Nashukuru. Kwa majina naitwa Steven Mushi, diwani wa kata ya Kipunguni, pia ni mwenyekiti wa kamati ya uchumi na huduma za jamii wa jiji la Dar es Salaam. Karibu.
Asante. Tunaposema Kipunguni, labda kwa mtu ambaye labda yuko mbali anatamani kufahamu Kipunguni iko sehemu gani, unaweza ukaielezeaje kwa ufupi labda?
Nashukuru. Kwa kifupi, Kipunguni ni kata ambayo inapatikana jimbo la Ukonga, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam, na kata hii ya Kipunguni ilizaliwa rasmi mwaka 2015. Ndio ilizaliwa rasmi. Kwa kifupi, kata ya Kipunguni ina mitaa minne. Ina mtaa wa Kitinye, ina mtaa mama wa Kipunguni B, ina mtaa wa Machimbo na ina mtaa wa Amani. Kwa hiyo kata ya Kipunguni ina jumla ya mitaa minne ya kiserikali.
Ah, wow, kwa una mitaa minne na idadi ya wananchi labda kwa takwimu za sensa zilizopita?
Kwa takwimu ya sensa iliyopita ina takriban ya watu 60,000.
60,000.
Yes.
Na shughuli kubwa za watu wa Kipunguni ni zipi? Ni wafanyabiashara, wafanyakazi au?
Shughuli kubwa za wakazi wa kata hii ya Kipunguni, tuna wakulima wadogo wadogo mboga ndo wengi na wafugaji, lakini wengine wote iliyobaki ni wafanyakazi na waajiriwa.
Na huku mnafuga?
Yes, huku tuna wafugaji wa ng'ombe wa maziwa kwa wingi, tuna ufugaji wa kuku, wanyama wa mayai. Ukiona asubuhi ile unaona Wakuria wanapeleka mayai mjini, yote yanatokea huku kata ya Kipunguni na ukanda huu. Kwa hiyo tuna wafugaji wengi sana wa kuku wa kisasa wa mayai na nyama kwenye kata yetu ya Kipunguni.
Mimi natamani kufahamu historia yako kidogo kabla hujakuwa kwenye safari ya udiwani, ilikuwaje mpaka ukafikia hapa kwenye nafasi ya udiwani?
Kabla sijafikia nafasi ya udiwani nilikuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kitinye. Wakati kata inaanzishwa 2015, 2017 mitaa iligawanywa minne. Kwa hiyo mimi nikabahatika kuwa mwenyekiti wa kwanza kabisa wa mtaa wa Kitinye 2017 2019. Kwa hiyo naijua vizuri Kipunguni kwa sababu nimekuwa kwenye siasa za kata hii kwa muda mrefu, na 2020 niliingia kwenye kinyang'anyiro cha udiwani nikafanikiwa kwenye kura za maoni, na sasa mimi ndo diwani wa kata hii ya Kipunguni 2020 hadi 2025.
Hongera sana.
Nashukuru sana.
Naam. Kumbe uliwahi kuwa mwenyekiti kwa mtaa wa Kitinye. Mtaa wa Kitinye unapatikana wapi labda katika kata hii?
Mtaa wa Kitinye kijiografia unapotokea Mombasa kuja Moshi Bar, unapovuka tu ile reli, mkono wako wa kushoto ule ni mtaa wa Kitinye. Umeshuka, tumekuja kupakana na Kitunda kwa huku St. Lawrence au Shidefa au kanisa la Lutheran. Kwa hiyo inashuka hivyo inakuja kuungana na mtaa wa Machimbo. Kwa huku Machimbo kuna Kikaravati. Kwa hiyo tumepakana na Kipunguni B. Kwa hiyo Ndio kijiografia mtaa wetu wa Kitinye ulipo.
Na njia za kuingia Kipunguni, maana unajua kila sehemu inakuwa kuna njia zake. Kwa mfano ukitoka Dodoma unakuja Dar es Salaam, Ubungo ndo njia ya kuingia Dar es Salaam. Sasa mtu anataka kuingia sasa Kipunguni, njia kubwa za kuingia Kipunguni ni zipi na zipi?
Njia kuu za kuingilia kata ya Kipunguni, mfano kama unatokea hii barabara ya airport, ukifika Banana unaweza ukaingia kwenye hii lami na ukuja Kitunda, ukivuka reli tu pale unaingia kulia, tayari utambaa nayo unakuja kutokea mtaa wa Machimbo, na unaweza ukapita na hiyo barabara.
Na tunaposema Kipunguni kuna barabara ngapi labda za mtaani?
Kuna zile barabara kuu zinazounganisha kata kwa kata, kuna barabara zinazounganisha mitaa kwa mitaa, kuna barabara ni zile za ndani ya mitaa. Kwa hiyo tunapoongelea zile kuu za mitaa zinazounganisha kata na nini, tunaanzia hii hapa Kitunda reli. Kitunda reli unakuja Machimbo. Machimbo ukifika pale kuna pacha, unaweza hii ukaingilia misitu Emirate. Emirate kule inaenda kupakana na Kivule, unaiacha shule ya misitu inaenda kuungana na lami ya Kivule. Lakini kuna pacha nyingine pale ukipandisha nayo unakuja kutokea JD Bonde la Kikwete, ambapo pana shule ya sekondari ya kata na shule ya mbili za msingi. Ukija nayo ile unakuja kutokea Moshi Bar. Ukifika Moshi Bar unakutana tena na barabara kubwa, ndo main road kubwa ambayo inatokea Mombasa. Mombasa ile ikifika Moshi Bar pale kunakuwa na pacha inayokwenda kwa Diwani na Kivule. Kwa hiyo hizi ndo main road kubwa ambazo zinaunganisha kata yetu. Sasa zipo zile za mitaa ambazo hizi unakuta labda ukitokea Machimbo pale stendi, daladala zinakopaki, ukiingia na ile barabara unakuja kutokea Kitinye, na ukitoka na hiyo barabara inakwenda kwa Mahita inakuja kwenye barabara kuu. Ukiingia tena kuna hizi za Moshi Bar unakuta zinaingia inaenda kukutana na mtaa wa Amani. Kwa hiyo tunazo hizi barabara na nyingi nyingi ya hizi barabara tumeshaziingiza kwenye mfumo wa TARURA kwa ajili ya ukarabati. Zingine tumeshapata budget. Kwa mfano kama barabara ya kutoka Kitunda reli Machimbo tayari na mkandarasi imechongwa, umeweka vifusi, kasoro mitaro bado. Na barabara ya kutoka Moshi Bar kwenda Mwembeni Kivule tayari imeshachongwa, imewekwa vifusi na sasa hizi mkandarasi anajenga mifereji. Barabara nayo ya kutoka Moshi Bar kwa Diwani Bomba Mbili tayari mkandarasi yuko site, ameshachonga, ameweka vifusi, tunasubiri apewe certificate sasa ili aanze kuweka mitaro. Kwa hiyo zile barabara kuu tayari zipo kwenye ukarabati.
Kuna barabara labda ya kiwango cha lami katika hizi barabara ulizozitaja?
Barabara yenye kiwango cha lami ni hii moja ambayo inatoka Mombasa kuja Moshi Bar ambayo imeishia pale pale Moshi Bar. Kwa hiyo kuanzia hapa relini kama almost kilomita 1 mpaka kufika hapa Moshi Bar kuna lami, lakini tunasubiria DMDP phase 3 kwenye jimbo la Ukonga. Mapendekezo, barabara zilizopendekezwa kuwekwa lami ni kuanzia hii ya Mombasa, Mazizini, Moshi Bar kwa Mkolemba kuelekea Mwembeni Kivule, na barabara ya pili ni kutoka Moshi Bar kwa Diwani kwenda Bomba Mbili. Haya ndiyo barabara ambazo tunatarajia kuwekewa lami kwenye bajeti ya 22/23.
Tunaelekea safari ya mwaka mmoja wa mama tangu ameingia madarakani. Unaizungumziaje safari ya mwaka mmoja wa mama hasa kwenye hii kata yako, kwenye sekta zile ya miradi ya maendeleo ikiwemo elimu, afya, miundombinu kama hivyo na kadhalika?
Kwa kweli sisi Kipunguni unaposema safari ya mwaka mmoja ya Mama Samia, sisi Kipunguni tunasema mama ameupiga mwingi kwenye kata yetu.
Labda kwa kuanzia tuanze kwenye sekta ya elimu.
Kwenye sekta ya elimu kwa kipindi cha miaka 17 hatukuwahi kuwa na shule ya sekondari. Kipunguni tulikuwa na shule mbili tu za msingi ambazo ni shule ya msingi Kipunguni na shule ya msingi Kilimani. Kwa hiyo kwa kipindi chote hiki cha miaka hii yote, hizi shule zilikuwa zikizalisha watoto wanaofaulu darasa la saba kwa ufaulu mzuri sana, lakini wanapangiwa shule za mbali kwa sababu kwenye kata hatuna sekondari. Lakini ndugu mtangazaji, ndani ya mwaka mmoja huu wa mama Kipunguni hivi tunavyoongea sasa hivi tuna shule ya sekondari Kipunguni.
Hongereni sana.
Tunashukuru sana, imeshasajiliwa, ina jumla ya madarasa 18, ina matundu ya vyoo 15, ina madawati wa kutosha kabisa, hakuna mtoto na madawati yamebaki mengine. Na tayari shule hivi tunavyoongea imeshasajiliwa, imeshapata na namba ya kituo cha mtihani wa form 1 na form 2. Kwa hiyo kwenye elimu sisi mama tunasema ameupiga mwingi kama anavyopiga mwingi nchi nzima, lakini kwetu Kipunguni tunacho cha kujivunia ndani ya huu mwaka mmoja wa awamu ya sita, serikali ya awamu ya sita chini ya mwanamke wa shoka mama yetu Samia Suluhu Hassan, tayari tumeupiga mwingi, tuna shule ya sekondari na watoto wanasoma. Na ndugu mtangazaji, siwezi nikakuelezea furaha ya wakazi wa kata hii kwa sababu kila siku napokea pongezi na shukrani kwa serikali yetu ya awamu ya sita kwamba kuna wazazi wengi watoto walikuwa wanapangiwa shule za mbali, inamlazimu kutoa shilingi 2000 ya pikipiki kwenda shule na shilingi 2000 tena kurudi na shilingi 1000 ya matumizi. Lakini wazazi hawa ambao walikuwa ni wengi, leo anakwambia hatumii hata shilingi 500 kwa sababu shule ipo katikati na watoto wanatembea umbali mfupi mno. Yani sijui namna ya kuielezea, yani dakika moja mbili mtoto ameshafika shuleni. Kwa hiyo unakuta hata wakati wa break watoto wengine wanaenda nyumbani, wanakula, wanarudi shuleni bila kuathiri vipindi vya masomo. Na hii, ndugu mtangazaji, tumeona watoto wengi wamekuwa ni kama wako boarding, japo sio shule ya boarding, kwa sababu wana muda mwingi wa kupumzika na kwenda kujisomea. Anatembea muda mfupi amefika shuleni, anakuwa na muda mfupi tena, anakuwa na muda mrefu wa kujisomea. Ule muda waliokuwa wanapoteza kwenye usafiri, kutembea umbali mrefu kwenda kituoni ili kutafuta usafiri, kuhangaika kupata usafiri, pata usafiri, ashuke kituoni tena aanze kutembea tena kwenda shuleni. Huu usumbufu wote umekwisha sasa hivi. Mtoto anatembea dakika moja amefika shuleni, anakaa. Kwa hiyo wameweza kurelax na ule usumbufu wa usafiri. Kwa hiyo kwa hili wazazi wenye watoto wanampongeza sana mama katika mwaka huu wake mmoja. Ilikuwa ni ndoto Kipunguni kuwa na sekondari, lakini ndani ya serikali hii ya awamu ya sita mama ameupiga mwingi kwenye sekta ya elimu sekondari.
Yes, nadhani tumemsikia Umeeleza vizuri na nikupongeze sana, lakini hapo miezi kadhaa nyuma tulikuwa tunasikia madarasa ya Uviko ya mama ya mama. Kati nyinyi kama wananchi wa Kipunguni yamewagusa vipi? Na nataka utueleze labda madarasa, mtu akisikia madarasa ya Uviko anaelewa nini, au leo wape faida wananchi ambao wasioelewa maana ya madarasa ya Uviko.
Haya madarasa ya Uviko ni busara za mama na kule kujali kwa mama yetu Rais alivyopata zile fedha, alikuwa na uwezo wa kuzipangia matumizi mengine yoyote ambayo yasingekuwa na impact kubwa kama impact hii ya madarasa. Kwa hiyo mama alivyopata zile fedha aliangalia ni eneo gani kuna uhitaji mkubwa. Na hivi tunavyokuambia kila mwaka kutokana na ile sera ya serikali ya elimu bure kwa watoto wote. Kwa hiyo changamoto iliyokuwepo, mwitikio wa wazazi ulikuwa ni mkubwa kupeleka watoto shule. Kwa hiyo kila mwaka shule za msingi zinazalisha watoto wengi kwenda sekondari, kiasi kwamba idara kwenye eneo la sekondari madarasa yakawa ni machache, shule ni chache. Kwa hiyo watoto wanaotoka shule za msingi kwenda sekondari walikuwa ni wengi. Kwa hiyo uhaba ulikuwa ni mkubwa, lakini kwa busara za mama akaona hizi fedha za msaada huu zielekezwe kwenye madarasa ya Uviko, na ndio maana mpaka leo yanaitwa madarasa ya Uviko. Na sisi Kipunguni tumepata madarasa 8 yenye thamani ya milioni 160 yapo kwenye kata yetu. Kwa hiyo tunaposema madarasa 18, 10 yamejengwa kwa fedha za mapato ya ndani, madarasa 8 yamejengwa kwa fedha za Uviko za mama. Kwa hiyo
Nataka kufahamu unapozungumza mapato ya ndani, mapato ya ndani hii huwa mnaashiria nini? Maana tunasikia viongozi unasikia tumejenga mradi huu kwa mapato ya ndani, hii serikali kuu. Sasa nataka hem jaribu kutuelezea kwa ufupi labda mapato ya ndani na mapato ya serikali haya yanakuwaje kuwaje, hasa nyinyi wasimamizi wetu katika baraza la madiwani.
Tunaposema mapato ya ndani, kila halmashauri, kuna halmashauri za manispaa, kuna halmashauri za jiji. Sisi Ilala tuna halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo kila halmashauri ina makusanyo yake kwenye biashara, kwenye nyumba za wageni, kwenye maushuru ya masoko. Kwa hiyo zile fedha zote zinazokusanywa ndizo sasa zinazoletwa kwenye baraza la madiwani. Kwenye baraza la madiwani kila diwani analeta mahitajio ya kata yake, and then kupitia ile bajeti ya fedha zilizokusanywa tunaanza sasa kuzielekeza, hii ikajenge madarasa, hii ikajenge vituo vya afya, hizi zikafanye jambo hili. Kwa hiyo kwenye makusanyo ni zile fedha zinazokusanywa chini ya halmashauri. Kuna fedha za serikali kuu, kuna fedha za halmashauri, kuna fedha za misaada. Kama tunavyosema DMDP, hizi ni fedha za wafadhili. Tunavyosema za mapato ya ndani ni zile zinazokusanywa chini ya halmashauri au manispaa au jiji husika. Na sisi jiji la Dar es Salaam ndilo jiji pekee nchi nzima linaloongoza kwa makusanyo kila mwaka. Kwa hiyo tunaposema tunajenga kwa mapato ya ndani ni zile fedha zetu za walipa kodi, za wafanyabiashara ndani ya wilaya hii ya Ilala, zile wanazokatwa kwenye kodi zinarudishwa sasa kwenye miradi ya maendeleo kwenye halmashauri husika. Kama hivi Kipunguni tumejenga madarasa 10 kwa yenye thamani ya shilingi milioni 200. Hizi ni mapato ya ndani. Tumejenga choo pale pale kwenye sekondari cha matundu 15 kwa thamani ya shilingi milioni 30. Hizi ni za mapato ya ndani. Lakini tumejengewa pale madarasa 8. Hizi ni fedha zile za mama za Uviko. Nafikiri hapa nimeeleweka vizuri kidogo.
Imekaa vizuri, maana tukia mkanganyiko unapomwambia mtu mapato ya ndani, na imani kwa wananchi wenzangu ambao tusofahamu Mapato ya ndani na fedha kutoka serikali kuu. Nadhani Mheshimiwa Diwani hapa amefafanua vizuri, tumepata elimu ya kutosha katika hilo. Turudi katika mada yetu. Mada tunazungumza safari ya mwaka mmoja wa mama tangu ameingia madarakani. Tumegusa kwenye sekta ya elimu, umetupa darasa na umetupa somo kubwa sana kule. Lakini twende kwenye sekta ya afya labda. Kwenye sekta ya afya mama ameigusaje kata hii ya Kipunguni?
Ndugu mtangazaji, hapa najisikia raha tukisema kwenye sekta ya afya kwa Kipunguni, katika eneo ambalo mama pia ameupiga mwingi ni kwenye eneo la kituo cha afya. Mama yetu ametuletea shilingi milioni 250 kwenye fedha zile za tozo, makato ya tozo, tumepata milioni 250 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya Kipunguni. Na hivi tunavyoongea kipo kwenye linta, na juzi amekuja mkuu wetu wa wilaya kukagua na kutembelea, amefanya ziara, ametembelea kuja kuona, je, zile fedha za mama zimefika, zinafanyiwa kazi, na amejiridhisha na ametupa pongezi, na nafikiri salamu zitakuwa zimemfikia mama kwamba zile fedha alizozileta kata ya Kipunguni kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya, mimi kama msimamizi tukishirikiana na mbunge wetu Jerry William Silaa alifika kabla ya kuanza na akatoa mwongozo na dhamira yake akatueleza pale na akaniagiza kusimamia, na mimi nimeweza kusimamia kwa kushirikiana na viongozi wenzangu, na kwa muda mfupi ndani ya mwezi mmoja sasa hizi jengo lipo kwenye linta, na nafikiri baada ya muda mfupi tutapaua.
Samahani mheshimiwa. Yaani ni zahanati au kituo cha afya, na ni upi tofauti kati ya tunaposema zahanati na kituo cha afya?
Zahanati ni ndogo, kituo cha afya ni kikubwa. Kituo cha afya kina mambo mengi kidogo, yaani pale kutakuwa na majengo matano. Kutakuwa na jengo la wagonjwa wa nje, kutakuwa na jengo la mahabara, kutakuwa na jengo la utawala, kutakuwa na jengo la x-ray, kutakuwa na jengo la mama na mtoto. Kwa hiyo sasa hivi kwenye kata yetu watoto wa mama watakuwa wanajifungulia hapa hapa kwenye kituo chetu cha afya, na hiki kituo kinakwenda kuhudumia kata jirani zilizotuzunguka kama tano. Majirani zetu Kitunda hapa wana zahanati, kwa hiyo lazima watapewa transfer kuja Kipunguni. Kipunguni ukishafikisha hapa, ukipewa transfer utapewa kwenda hospitali ya wilaya Kivule. Kwa hiyo kata zote hizi za jirani hapa zinazotuzunguka, hiki kinakuwa ni kituo cha kimkakati. Kwa hiyo ni kituo kikubwa. Kwa hiyo mama ameupiga mwingi kwenye kata yetu ya Kipunguni, kwa sababu ni zaidi tangu kuwepo na wazo la kujenga zahanati kwenye kata yetu ni miaka 17 sasa,
Ndio imetekelezwa sasa.
lakini mama kwenye awamu hii ya sita ya mama yetu Samia Suluhu ndiyo imetekelezwa tena kwa kishindo. Manake tumepewa fedha taslim milioni 250 za awali. Kwa hiyo tukishaanza kupaua likakamilika, wakati lipo kwenye ukamilikaji, tutapewa tena milioni 250 za kumalizia haya majengo mengine. Kwa hiyo mama ameupiga mwingi Kipunguni.
Kipunguni wanasema mama ameupiga mwingi sana. Maana yake nini? Maana yake katika sekta ya huduma ya afya kama alivyoeleza Mheshimiwa Diwani, sasa hivi tena kutoka Kipunguni kwenda nje ya Kipunguni kutibiwa, wanasema lugha ya mtaani ambayo lugha sio rasmi ni kujitakia. Kwamba utoke Kipunguni uende ukatibiwe sehemu nyingine, maana utakuwa unataka mwenyewe, lakini huduma bora zinatarajiwa kuanza kwa itakapokamilika kwa jengo la kituo cha afya. Hongera sana Mheshimiwa Diwani na wewe kwa utekelezaji mzuri wa ilani.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Hongera sana.
Na mimi naipongeza sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa kujali na kuwa karibu na wananchi na kuzijua zile kero Za wananchi, especially zile zilizokaa, kwa sababu ndugu mtangazaji, kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi inasema kwamba kila kata iwe na shule ya msingi, kila kata lazima iwe na sekondari, kila kata lazima iwe na zahanati na masoko, huduma za jamii. Kwa hiyo unaweza ukaona haya yote ni kwamba mama yetu Samia Suluhu Hassan kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anaisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa vitendo. Kule ambako hakujatekelezwa yale yaliyoagizwa na kuainishwa kwenye ilani, awamu hii ya sita yanatekelezeka. Ndo haya unaona sasa, hatukuwahi kuwa na sekondari, tumepata. Hatukuwahi kuwa na kituo cha afya, leo kinajengwa ndani ya mwenyekiti wetu wa chama taifa, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ndo maana sisi Kipunguni tunasema mama yetu ameupiga mwingi.
Sisi Kipunguni tunasema mama ameupiga mwingi.
yetu
Hem, turudie tena kwa pamoja. Sisi Kipunguni tunasema mama yetu ameupiga mwingi. Twende kwenye sekta ya maji sasa, maana maeneo mengi ukipita unasikia maji nini. Nataka nijue Kipunguni mama ameigusaje hasa kwenye sekta ya maji?
Kwenye sekta ya maji tuko vizuri. Tunao mradi mkubwa sana wa DAWASA, kuna kisima pale Moshi Bar, lakini pia tayari kuna mradi ule wa Ruvu, tayari mabomba yameshafika Kipunguni. Mbali na hayo, mama anapotukosha kwenye kule kutua ndoo mama kichwani, kwa Kipunguni ameupiga mwingi tena kwenye idara ya maji. Kuna mradi wa off grid, wanaoita off grid ni wafadhili wameweza kutusambazia mipira ya maji kilomita 4 kwenye mtaa wetu wa Amani, kata ya Kipunguni. Kwa hiyo hivi tunavyoongea, wananchi wameshafikishiwa maji milangoni na tayari vimefunguliwa vituo vinne senta za kuchotea maji. Kwa hiyo sasa hizi imebaki tu ni kwa mwananchi mwenyewe kwenda kuomba kuunganishiwa maji yaweze kuingia nyumbani. Kilomita 4 mipira yenye urefu wa kilomita 4 imesambazwa kwenye mtaa mmoja katika kata yetu wa Amani. Kwa hiyo kwa sasa imebaki mtaa mmoja wa Machimbo na Kipunguni. Kitinye tayari ilishasambazwa kipindi nikiwa mwenyekiti wa mtaa, karibia mtaa mzima nilisambaza mipira ya maji. Kwa hiyo imebaki tu ni wananchi tu wenyewe kuhamasika kwenda kuunganishwa. Lakini kwenye maji Kipunguni, turudie tena, mama ameupiga mwingi.
Maji imebakia kuwa
historia.
Kipunguni bwana. Kipunguni anakuambia mama ameupiga mwingi, maji yamebakia kuwa historia. Mheshimiwa, wakati tunaendelea mbele, tumeangazia kwenye maji, huduma ya afya, elimu. Sasa hivi twende kwenye hali ya miundombinu. Nadhani mwanzo uligusa kiujumla jumla, lakini sasa nataka uguse katika kipindi cha mwaka mmoja huu wa mama. Nyinyi mama amekuguseni vipi katika sekta ya miundombinu?
Kwenye sekta ya miundombinu mama hajatuacha. Ndugu mtangazaji, bahati nzuri mimi nimekuwa kiongozi, kwa hiyo ndani ya miaka 7 hatukuwahi kuona barabara inachongwa wala kuwekwa vifusi. Lakini ndani ya mwaka huu mmoja wa mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye rais wetu sasa, barabara ya kutoka Machimbo relini kwenda Machimbo stendi kuja Moshi Bar tayari mkandarasi amechonga na kumwaga vifusi. Pia barabara ya kutonezewa barabara kutoka Moshi Bar kwa Mkolemba kwenda Mwembeni Kivule karibia milioni 300 na kitu. Tumetengenezewa tena barabara ya kutoka Moshi Bar kwenda kwa Diwani Bomba Mbili, Milioni 400 na kitu, ni kilomita kama 7. Kwa hiyo mama yetu ameupiga mwingi kwenye kata yetu, kila eneo. Hakuna eneo ambalo Mama Samia hajaligusa kwenye kata yetu. Kwa hiyo kila eneo liko covered, kila eneo ametugusa. Kwa hiyo kile kilio cha muda mrefu kwenye kata yetu ya Kipunguni kupitia awamu hii ya 6, sisi tunaipongeza serikali yetu ya awamu ya 6, tukimwombea mama yetu azidi kuimarika kiafya na azidi kuendelea na moyo huo na azidi kuachilia fedha zishuke huku chini kwa wanyonge, ili safari yake ya uongozi iweze kuimarika vizuri.
Lakini hapa hapa tusalie hapa hapa kwenye swala la miundombinu. Kuna jambo moja nadhani umelisahau kidogo. Mimi ni mmoja wa wafuatiliaji wako wazuri sana hasa katika peji yako ya Facebook. Kuna kipindi niliona uliwahi kuposti kusema kwamba Kipunguni kwa mara ya kwanza mmepata daladala ya moja kwa moja kutoka Moshi Bar mpaka Mnazi Mmoja. Sijui unalizungumziaje hili nalo? Maana watu walikuwa tunaona walikuwa wanatumia gharama kubwa sana. Ukitaka kwenda Kariakoo, kwenda Mnazi Mmoja, unapanda gari hapa mpaka Banana au hapa mpaka Mombasa, Mombasa uje uchukue usafiri mwingine. Kwa hiyo imekuwa imeenda kupunguza ile changamoto ya usafiri. Ili hujaligusia nalo lipo ndani ya mwaka huu mmoja wa mama. Nalo unalizungumziaje?
Umenikumbusha jambo la msingi mtangazaji. Kabla ilikuwa hatuna usafiri wa moja kwa moja kwenda mjini, na hii yote ndugu mtangazaji ni kutokana na ubovu wa barabara. Hakuna mwenye gari ambaye anaweza kuleta gari yake mpya kwenye barabara mbovu. Lakini baada ya mama sasa kushusha mafungu, kutoa zile fedha za kutengeneza barabara, nimeweza kuanzisha ruti ya kutoka kwa Mkolemba Mnazi Mmoja. Uliza bei gani?
Bei gani inauzwa?
Shilingi 500.
Hapo awali kutoka hapo mtu alikuwa anatumia zaidi ya shilingi ngapi?
Zaidi ya 2000, 3000.
Du.
Kwa sababu utoke kwa Mkolemba hadi Mombasa kwa 1000 au 700 bajaji. Utoke tena pale utoe 500 kwenda mjini, ukirudi ukijumlisha hizo ni 3000. Lakini sasa hizi ukiwa na buku lako moja unakwenda mjini unarudi. Sasa tunaweza kuona hata ile raha ya mama kutoa fedha inaleta maana, kwa sababu barabara zinapitika. Unapotengeneza barabara ina maana unainua uchumi. Wale wenye mabaa, wale wenye maduka, ina maana sasa hizi wanapata wateja kirahisi. Wenye mashule, kwa sababu kuna watu walikuwa wanaogopa kupeleka watoto shule, usafiri ni mbovu, mvua zikinyesha na nini. Lakini baada ya barabara kutengenezwa, uchumi wa watu wa Kipunguni unaimarika. Wale wanaopeleka bidhaa zao mjini wanakwenda kirahisi. Wale wa ruti ya kutoka kwa Mkolemba kwenda Muhimbili, kwa sababu ilikuwa ni shida kidogo, na hii ruti ni shilingi 700 tu, lakini kabla mtu aweze kufika Muhimbili alikuwa na uwezo wa kutumia 5000 kutokana na kuunganisha magari. Kwa hiyo kiukweli mama ameupiga mwingi, yani hatuna namna nyingine, lazima tukubali na tukiri. Na mimi ninachomwahidi tu mama, wana Kipunguni wanasema zawadi yake ya yeye watampa 20 25
Kuna zawadi special umeiandaa kwa mama 2025.
kwa ajili ya mama, na zawadi yake ni 20 25. Yeye Kipunguni atakuwa hana kazi kubwa.
Mama ameupiga mwingi, zawadi yake 20.
25.
Maneno ya diwani haya bwana. Hongereni sana kwa miradi, hongereni sana kwa kazi nzuri. Lakini haya yote ni matunda yanayoletwa na Mheshimiwa Rais, mama yetu mpendwa, Mama Samia Suluhu Hassan. Hichi ni kipindi chako pendwa kabisa, ama kipindi maalum cha kutazamia kuangazia mwaka mmoja wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hasa leo tupo katika kata hii ya Kipunguni. Tumeangalia kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, tupo kwenye sekta ya miundombinu, lakini nadhani sasa hivi tusogee sasa kwenye swala zima la wajasiriamali. Sasa nalo pia limewagusa vipi nalo?
Tunasikia kwenye nyinyi kama halmashauri kuna mapato, wengine wanasema halmashauri wanasema wanakopesha, lakini sio kweli. Wewe sasa kama msimamizi ama watu miongoni mwa watu ambao mnakaa kwenye vile vikao vya kupitisha hii mikopo yote, umeniambia ni mwenyekiti wa huduma za jamii eh?
Naam.
Nina imani hata hili swala la mikopo pia lipo kwako, hili swala la wajasiriamali.
Naam.
Unalizungumzaje swala la wajasiriamali, namna gani mama ameweza kuwagusa wajasiriamali hasa wa kata hii ya Kipunguni?
Kwenye swala la ujasiriamali nako mama ameupiga mwingi. Kiujumla kwanza, kwa kuwajali wajasiriamali Kipunguni, kwanza tunakwenda kuwa na soko kwa mara ya kwanza. Soko kabisa la kisasa, msingi tayari, na tayari tumeshatenga shilingi milioni 100 kwa ajili ya kupaua lile soko. Kwa hiyo kwa wajasiriamali wa kata yetu, mama tayari anatujengea soko la kisasa. Kwa hiyo hii maana yake ni nini? Hii tunakwenda kusogeza huduma kwa wananchi kwanza. Tunakwenda kuwasogezea huduma, kwa sababu ili mtu wa Kipunguni apate nyanya za jumla inabidi aende Ilala au aende Temeke Stereo, lakini sasa hivi soko lipo ndani ya kata ya Kipunguni, muda si mrefu linakwenda kufunguliwa. Hii tunakwenda kusogeza huduma karibu na kuwapunguzia wananchi gharama za maisha, kwa sababu watanunua vitu kwa bei ya jumla pale sokoni. Tukirudi kwenye swala la mikopo sasa, serikali imeagiza nchi nzima kwamba halmashauri kwenye makusanyo yake itenge 10% kwa ajili ya mikopo isiyo na riba kwa wanawake, vijana na walemavu. Kwenye kata yetu pia kina mama wamenufaika, vijana wamenufaika na walemavu wamenufaika. Wapo walemavu wamepewa bajaji, wapo vijana wamepewa pikipiki, bodaboda, wameanzisha miradi mbali. Kuhusu mikopo ya wajasiriamali kwenye kata yetu, mama ameupiga mwingi pia, kwa sababu wako vijana wamenufaika, wamepewa bodaboda na wameanzisha miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Walemavu wameweza kunufaika, wengi wamepewa bajaji, zimeshatoka bajaji zaidi ya 20, 25 wamepata. Kina mama ndio wametia fora, wameanzisha miradi mikubwa ya kimaendeleo na wameweza kujikwamua. Leo tunavyoongea tayari kina mama wameshajiwezesha na wameweza kusimama na wanaendesha miradi mikubwa kabisa ya kimaendeleo. Yote hii ni kutokana na zile fedha za halmashauri, ile mikopo ya halmashauri isiyo na riba imeweza kuwanufaisha na wameweza kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo kwenye kata yetu hatuko nyuma kwenye hii mikopo. Tunamshukuru mama kwa sababu haya yote ni maelekezo ya serikali ya awamu ya 6 kwamba halmashauri inapokusanya mapato basi irudishe kama fadhila, kama hisani kwa wananchi kwa kuwapa mikopo isiyo na riba. Lakini mikopo hii imelengwa makundi maalum: wanawake, vijana na walemavu. Kwa hiyo kwenye ile asilimia wanaita 442, yani wanawake 4%, vijana 4%, walemavu 2%. Kwa hiyo wanapata. Changamoto iliyopo tu sasa kwenye hii mikopo, naamini ni nchi nzima, ni kwamba hapa naongea sasa kama mwenyekiti wa huduma za jamii kutokana na hii.
Tumehama kwenye udiwani sasa.
Naam. Changamoto iliyopo sasa, mwanzoni watu walikuwa hawaamini amini kama ipo hii mikopo au kama inatoka. Kwa hiyo baada ya kuonekana matunda sasa, watu wanapata, maendeleo yanaonekana. Kilichokuja kutokea, kumeibuka hamasa kubwa ya kina mama, vijana na walemavu Kusajili vikundi na kuomba kwa wingi. Kwa hiyo ukienda sasa hizi unakuta maombi ni mengi, fedha ni kidogo. Ndio changamoto kubwa iliyopo. Kwa hiyo tunajaribu kuwaelimisha wananchi kwamba maombi ni mengi, yani uhitaji ni mkubwa, fedha iliyopo ya kuwapa ni kidogo, kwa sababu maelekezo yaliyopo ni ile 10% ya mapato. Kwa hiyo tunawasihi tu wawe wavumilivu, waendelee, na zaidi wale wanaokopa waweze kurejesha, kwa sababu hela inatakiwa iwe kwenye mzunguko. Leo unachukua unarejesha, unaporejesha inakuta foleni, wale wengine wanaosubiria wanakutana nao wanapewa, mnakuja kuunganika tena. Lakini ikiwa ni upande mmoja tu wa kutoa, hazirudi, dimandi itaendelea kuwa kubwa ya wahitaji kuliko ilivyo hivi sasa. Kwa hiyo matarajio ya halmashauri, matarajio halisi ya Mama Samia ni kuona hizi fedha zinawafikia walengwa na walengwa wanarejesha ili walengwa wengine waweze kupata. Hii ndiyo slogan, ndiyo dhamira haswa ya mama na serikali yake kwa kina mama, vijana na walemavu. Kwa hiyo tusimwangushe mama, tuhakikishe kina mama, vijana na walemavu tunavyoipata hela ikawe kwenye mzunguko, izunguke, wewe uliopata impate mwingine ambaye hajaipata, ili tuweze kukwamuana kiuchumi na kuinuana kiuchumi na kumsapoti mama yetu Samia. Huku sasa ndio kumsapoti mama kwenye kuupiga mwingi kwenye mikopo.
Mama anaupiga mwingi mpaka kwenye mikopo. Wito wako kwa wale ambao wanakopa halafu hawazirudishi, maana wengine wanakopa pengine hawajui umuhimu labda au maana halisi ya hii mikopo. Wito wako ni upi kwa watu ambao wamekopa na bado hawajarejesha? Maana wengine wanadhania kwamba ni pesa zao.
Wito wangu kwa wote waliokopa hizi fedha za halmashauri, wito wangu kwa unyenyekevu mkubwa mno na kwa utii, naomba tu wazirejeshe. Kwanza ni fedha ambayo haina riba. Unachukua milioni 1 unarudisha milioni 1. Hakuna kitu hiki, ni kwenye serikali hii ya mama yetu Samia, huwezi ukaipata mahali pengine. Ndugu mtangazaji, wewe mwenyewe ni shahidi, tunakopaga huko kwa riba kwa mwezi 100,000 kwa 30,000 kwa mwezi. Yaani unakopa 100,000 unarudisha 130,000 ndani ya mwezi mmoja. Lakini mama anakupa laki ndani ya mwezi urejeshe laki, no riba, hakuna riba. Kwa hiyo huku ni kumwangusha mama usiporejesha, huku ni kuiangusha serikali na kuifanya sasa serikali ione ilikosea kutoa hizi fedha ili kuwakwamua kiuchumi. Kwa hiyo unaweza usishangae zoezi likafa, lakini namna pekee ya kulisukuma hili jambo na kulifanya lisonge mbele, hata serikali isijutie, bali ione hata kama hela halmashauri haitoshi, iongeze zingine kutoka vyanzo vingine, ni pale tutakaporejesha kwa wakati. Yaani tukope kwa wakati, tunapopewa kwa wakati turejeshe kwa wakati, ili na wengine wengi waweze kunufaika. Lakini tukichukua sisi 100 tukatokomea nazo, hawa 500 hawatapata. Lakini tukiwa kwenye ule mzunguko wa kurejesha, hakika tutakuwa tumenufaika na tutakuwa tumemsapoti mama kwenye kuupiga mwingi. Lakini tukibaki na hii ya kusema hizi hela ni za CCM, wako wengine wanasema hizi hela za CCM. Mimi nawaambia hapa sio pesa za CCM, hizi ni pesa za walipa kodi. Kuna watu wanatozwa kodi mbalimbali kwenye halmashauri, kwenye yale makusanyo, ndio zinarejeshwa. Sasa tukiwezeshwa, tujiwezeshe na kuwezesha wengine. Ila niwaambie tu, hizi sio fedha za bure, hizi ni fedha za serikali, na serikali haijaja kuzitupa au imekosa kazi.
Hebu fikiria ingeamua kusitisha hayo na kuwekeza kwenye maeneo mengine. Tuna mabarabara mabovu, tuna vituo vya afya, lakini serikali ikaona hapana, hebu na hawa pamoja na hizi changamoto zote tulizo nazo, hebu tuwawezeshe hawa kina mama, vijana na walemavu. Hebu sasa tukaonyeshe mfano. Hivi mlemavu umepewa bajaji nzima mpya, unashindwaje kwa mfano kurejesha? Unashindwaje? Kijana umepewa bodaboda mpya, umeinunua, unapewa mkataba, unashindwaje kurejesha? Kwa sababu tunaona vijana wengi wanaingia ubia mkataba, pikipiki za mkataba miezi 12, miezi 13 na wanarejesha. Baada ya ule mwaka pikipiki inakuwa ni ya kwake. Lakini kule wanatozwa riba, wale wanaowapa ile mikataba wanaweka na faida zao. Lakini ukija kuchukua hii ya manispaa hakuna riba. Ile ile fedha unaopewa 2,500,000 ya kununulia pikipiki utairejesha ile ile. Kwa hiyo utaona hata ndani ya miezi 6 unaweza ukawa umemaliza marejesho na pikipiki ikawa ni ya kwako na udaiwi tena na halmashauri. Kwa hiyo wito wangu kwao wote, tujitahidi sana sana kurejesha hizi fedha kwa wakati ili kusaidia na wengine waweze kupata.
Turejeshe fedha kwa wakati na wengine waweze kukopa kwa wakati. Mama anaopiga mwingi mpaka kwenye mikopo, nasi tusimuangushe. Si maneno yangu, ni maneno ya Mheshimiwa Diwani wa kata hii ya Kipunguni. Mpenzi mtazamaji ambao ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia kwenye kipindi chetu, bado tupo katika kipindi maalum cha kuangazia safari ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tumegusa katika sekta ya afya, elimu, miundombinu, lakini tukawagusa kwenye swala la wajasiriamali. Katika kata hii ya Kipunguni tukatizama ujenzi wa masoko. Haikuwahi kuwa na soko. Kwa maelezo ya Mheshimiwa Diwani amesema kwa mara ya kwanza Kipunguni imeingia historia kupata soko kubwa na soko la kisasa. Kwa hiyo haya yanayoendelea ni mama anaupiga mwingi katika kata hii ya Kipunguni. Lakini tumalizie kwa kuangazia swala zima la nishati. Nishati ni jambo zuri na la msingi. Hapa kwenye swala la nishati nitagusa kwenye swala la umeme. Huu hali ya umeme kwako ikoje? Maana tunatizama kuna sehemu nyingi. Je, umeme umefika kwenye kata eneo lako lote la kiutawala au bado, au kuna namna gani kwenye swala hili la miundombinu ya umeme?
Kwenye eneo hili la nishati kwenye kata yetu ya Kipunguni limefikiwa kata nzima na hakuna sehemu ambako hakuna umeme, labda ni wale tu ambao bado hawajavuta, lakini si kwamba nguzo hazijafika au umeme haupo jirani. Kwenye kata yetu umeme umefika. Changamoto tulionayo na tayari tumeshazifikisha TANESCO, kuna maeneo wakati wanaanza kuweka transformer hapakuwa na watu wengi. Sasa hizi watu wanaongezeka, kama unavyojua kata yetu ipo katikati. Kwa hiyo tunapokea wahamiaji wengi wanaokuja kuhamia, wanaokuja kupanga, waliojenga. Kwa hiyo unakuta kuna tatizo kubwa la low voltage ikifika labda mida fulani usiku au nyakati fulani, lakini tumekuwa tukilifuatilia hili swala kwa muda mrefu. Kwa hiyo baadhi ya maeneo tayari wameshaweka transformer, wameongeza, na wakati mwingine ni hizi miundombinu za nguzo, lakini sasa hivi tunashukuru tukiripoti wanaleta hizi nguzo mpya za zege, wanaondoa zile za miti. Kwa hiyo kwenye swala la nishati ni hizo tu ratiba kukatika umeme mara kwa mara, japo sasa hizi TANESCO tunaona wameadvance kidogo kwamba mnaweza mkapewa taarifa kwamba siku fulani kutakuwa na katizo la umeme, kukatwa kwa umeme na nini.
Umeme umefika Kipunguni na ng'ara. Haya si maneno yangu, ni maneno ya Mheshimiwa Diwani ambaye alikuwa akipambana Kuhakikisha kwamba Kipunguni inakuwa kama maeneo mengine, mfano ukienda Ilala wapi, na tunaona Kipunguni kwa 99% umeme uko ndani ya kata hii, isipokuwa changamoto tu ndogo ndogo za umeme au wananchi kutoingiza umeme katika nyumba zao, lakini kwa asilimia kubwa umeme upo huku. Labda mheshimiwa, kwa kumalizia, tuangalie kwenye swala zima, na hili jambo la muhimu, swala la usalama, hali ya usalama katika eneo lako. Na tukitizama eneo lako limekuwa na mwingiliano kama ulivyosema la kibiashara, wafanyabiashara, wajasiriamali wanapatikana huku, lakini wafugaji pia wapo huku, na ni miongoni mwa kata ambayo inapakana na kata hii ya Ukonga. Kata ya Ukonga pale kuna wafanyabiashara wakubwa wakifanya biashara za ng'ombe na nini na kuna machinjio pale nadhani.
Yeah.
Ehe. Sasa hali ya kiusalama, na imani kutakuwa na wafanyabiashara wengine wanatoka kule na kuja huku, na hizi njia zote ulizozitaja, hali ya kiusalama katika eneo lako ikoje?
Kwenye swala la usalama naweza nikakiri tupo vizuri na tayari tumepokea polisi kata kwa mara ya kwanza, tumeletewa inspector na yuko vizuri kabisa na ameripoti sasa takriban wiki 2 sasa. Tuna mitaa minne na katika hii mitaa minne mpaka sasa hivi ripoti nilionayo, mitaa mitatu imeshaanzisha ulinzi shirikishi, na pale Kipunguni B ambako ndo mtaa mama, tayari mwenyekiti wa mtaa husika Fred Mbena ameanzisha kituo cha polisi jamii, kipo pale kizuri tu kinaweza, na tumeweza kumwasaini polisi kata akae pale. Kwa hiyo kimekuwa ni kama kituo kidogo. Kwa hiyo kwa kushirikiana na wale walinzi shirikishi ndio wanafanya kazi pale. Kwa hiyo mtaa ambao mpaka sasa unayumba, tayari mwenyekiti wa mtaa wa Kipunguni B Fred Mbena ameanzisha kituo cha polisi jamii pale ambacho kwa sasa kitatumika kwa kata nzima, na polisi kata ndio kitakuwa kituo chake cha jirani. Kwa hiyo bado tunahangaikia mtaa mmoja ili waweze kuanzisha ulinzi shirikishi, nao ni mtaa wa Amani kwa mwenyekiti Maragashimba. Kwa hiyo kule bado hakujaanzishwa ulinzi shirikishi. Kwa hiyo nimemwagiza mtendaji kata ambaye ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama kata aweze kulisimamia hilo zoezi. Pia natarajia kuwa na kuanzisha, nimeagiza pia mtendaji wa kata na polisi kata waweze kuanzisha kamati ya ulinzi na usalama kata ambayo itajumuisha viongozi wa dini wakubwa, wazee mashuhuri, watu mashuhuri na wenye viti wa mashina. Kwa nini wenye viti wa mashina? Hawa mabalozi walikuwa wakiitwa mabalozi. Hawa ndio wenye viti wa ulinzi na usalama kwenye maeneo yao kule ya kiutawala, na hawa ndio wanaowajua wahalifu, kwa sababu wale wahalifu wapo kwenye maeneo yao. Kwa hiyo tutakaposhirikiana nao, na uwezi ukaongelea ulinzi na usalama bila kuwashirikisha hawa watu muhimu. Uhalifu wowote unaotokea, wahalifu wowote unaofanyika, ni lazima uanzie kwenye shina. Wale ndio wanaokaa na watu, wale ndio wanaojua watu, na unaojua anayelala na mgonjwa ndiye anayejua hali ya mgonjwa. Kwa hiyo nimeagiza hicho kikao, nafikiri very soon na wewe nitakualika uje utuchukulie coverage. Tutaita wenye viti wa mashina wote. Kwa hiyo itakuwepo kamati kamili ya ulinzi na usalama yenye watu waliojitosheleza ambao wanaweza wakatoa maoni. Ukiongelea viongozi wa dini, wanawajua watu kwenye jamii, ni watu wanaodili na jamii. Kwa hiyo tukiwashirikisha kwenye kamati ya ulinzi na usalama, tunakwenda kuimarisha. Nini maana yake? Ndugu mtangazaji, leo tukiongelea Kipunguni, kuna miradi ya kimaendeleo mingi. Usipoimarisha usalama, ina maana ni kazi bure. Usipoimarisha Ulinzi na usalama kwenye kata, ina maana kituo cha afya kitajengwa hapo, watu wataiba vifaa ndani. Kwenye sekondari watu wataiba vitu, kwenye soko watu wataiba vitu. Kwa hiyo ndo maana niko very serious kwenye swala la ulinzi na usalama kwenye kata yangu, na hiki kitakuwa ni kipimo cha mwenyekiti wa mtaa, kwa sababu moja ya kazi kubwa ya mwenyekiti wa mtaa yeyote. Ndugu mtangazaji, kwanza nikupongeze na nikushukuru kwa kipindi hiki maalum. Kwa nini? Hiki ni kipindi maalum kinachokwenda kuelezea yale yaliyofanyika ndani ya mwaka mmoja chini ya uongozi wa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo nikupongeze kwa huu ubunifu. Kwa hiyo mimi niweze kusema tu ndani ya huu mwaka mmoja wa mama, haya yote tuliyoyaelezea ni matunda ya awamu ya sita chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sisi kama wanakipunguni tunaishukuru na kuipongeza serikali yetu ya awamu ya sita kwa haya makubwa yaliyofanyika chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza, na bado narudia kusema zawadi yetu haswa ya haya aliyotufanyia tutampa au tutamuonyesha 2025 atakapogombea tena. Sisi kama kata ya Kipunguni kura zote ni kwake kwa haya aliyowafanyia ya kihistoria katika kata yetu. Hatukutarajia haya kwa sababu tumeyahangaikia, tumeyapigania kwa muda mrefu, lakini ndani ya uongozi wake wa muda mfupi, mwaka mmoja, tumeweza kuyatekeleza haya yote. Kwa hiyo sisi tunampongeza mama kwa sababu ameupiga mwingi nchi nzima, lakini ameupiga mwingi jimbo la Ukonga na ameupiga mwingi zaidi kwenye kata ya Kipunguni, japo hatujaongelea elimu msingi. Kwenye elimu msingi mama pia ameupiga mwingi, ametupa madarasa mawili na matundu 10 ya vyoo. Madarasa mawili yenye thamani ya milioni 40, matundu 10 yenye thamani ya milioni 20. Hivi sisi Kipunguni tuna shida gani na mama? Sisi hatuna shida na mama, na hapa naongea kwa niaba ya wananchi 62,000 wa kata ya Kipunguni kwamba mama, tunakupongeza, ongera sana katika mwaka huu mmoja umeupiga mwingi kweli kweli. Sisi Kipunguni tunasema mama, umeupiga mwingi kweli kweli, tunakushukuru sana na asante. Mungu azidi kukubariki na kukuzidishia maisha marefu na utendaji kazi uliotukuka.
Ni mwaka mmoja wa mama, mama ameupiga mwingi, kipindi maalum kutoka katika kata ya Kipunguni. Nilikuwa na mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Stefan Mushi. Ametuelezea vya kutosha ndani ya dakika 45, ameunguruma katika kipindi chetu maalum cha kuangazia mwaka mmoja wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Usikose kufuatilia ama kuungana nami katika kipindi kijacho. Ulikuwa nami Juma Mizungu kutoka Pugu Media Online. Endelea kututembelea katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram Pugu Media Online, Twitter Pugu Media, lakini pia kwenye Facebook ukienda Pugu Yetu, lakini kwenye YouTube channel yetu Pugu Media, ukiandika pale Pugu Media utasubscribe, utaweza kuona vipindi vinavyokuja na kuja. Bye bye.